Kuku wanaitwa Highline. Kwa jumla kuku zote ambazo niko nazo ni 5600. Kuku inalipa na hauhitaji pesa mingi, hapana.
Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chengine Kilimo Almasi. Na leo unakumbuka kwamba mtazamaji, wiki jana nilikuwa naye Mama Fresh tukizungumzia swala la kilimo. Mtazamaji, katika mbinu ambayo bila shaka ni mbinu tegemezi, yani aina mbalimbali za kilimo zinategemeana. Lakini leo basi mtazamaji, baada ya kuzungumza wiki jana naye Mama Fresh, jina lake ni Violet, niliweza kupata kitu kimoja ambacho niliona ni haki tu tukizungumzie kwa siku ya leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu safari yake haijaanza leo, safari yake haijaanza jana, safari yake ilianza mbali sana. Na mtazamaji, katika chumba hiki ni zaidi ya kuku wa mayai, zaidi ya kuku 2000, na mpango ni kwamba huenda akaongeza idadi nyingine wakawa wengi hata zaidi. Lakini alianza vipi mtazamaji? Hii ndio taarifa ambayo ningependa tuiangazie kwa siku ya leo, yani kwa ajili ya motivation, Waona, ili kuweza kututia moyo na sisi tujue kwamba inawezekana na alipitia yapi. Violet, karibu sana.
Yes. Asante sana.
Kwanza kabisa hebu tufahamishe hii safari ilianzaje, kwa sababu nilipoingia kwenye shamba lako ni kwamba kuna mengi ambayo umeyafanya na nina uhakika kwamba haya mambo hujaanza hivi karibuni, ilianza kitambo kidogo.
Ni kweli.
Ilikuwaje kwamba ukaanza swala la kilimo? Kwanza umesomea kilimo?
Hapana.
Aha.
Sijasomea kilimo.
Aha. Ilikuwaje kwamba ukafikia hatua hii?
Kwa kupitia challenges za maisha ikanilazimisha kufanya trial and error ya ukulima, na kitu ambayo naona ni key sana kwangu ni ukulima wa kuku, sababu mi nilipata triplets
Mm. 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 Watoto watatu mara moja kwa mpigo.
mara moja, kwa mpigo, ambao wako 16 years sasa, na haikukuwa rahisi kulea na kulea single handedly haikukuwa rahisi.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Maisha yalikuwa ngumu, na wakati unateseka, wakati una shida, hauna rafiki.
Mhm. Mm. Mm.
Kila mtu atakuacha, hata kanisa itakuacha.
Kweli?
Mtu anabaki na wewe ni Mungu tu.
Mm.
Na kwa sababu ya struggles nikafikiria kuweka kuku.
Mm.
Nilitafuta kibarua kidogo ya shilingi 6,000, nikanunua kuku wa kienyeji, kuku 30 ambayo walikuwa wanataga,
Mm. Mm.
jogoo wawili na kuku 28.
Mm.
Nikawalea kwa sababu sikukuwa na pesa ya kununua chakula, cause nimeshika hiyo mshahara nimenunua kuku yote.
Mm. Mm.
Nikaenda ilikuwa msimu ya mahindi, so ndani ya mahindi kulikuwa na nyasi zinamea.
Mm.
Sasa nilikuwa naenda nakata na kuja namwagia, kisha kule penye wanalala nafagia na sanya pupu yao, na sanya zikikuwa mingi nafunika na karatasi, then kukamea wadudu.
Mm. Mm. Mm.
So asubuhi ukifungua, ninafungua hiyo nini zao, kwenye dropping zao ziko kuku wanaenda wanachakura, wanapata proteins.
Mm. Mm.
Wakataga. Wakataga sana. Kuku zangu za kwanza zilitaga, na a friend of mine alikuwa ameniambia kuku ikitega usiwapatie mayai, yani wasitege separately so that brooding ikuwe rahisi.
Mm.
Walipotaga nawekea a dummy egg. Huyu akianza kutaga leo namwekea dummy. Akianza kulalia namwekea dummy.
Mhm.
Tunakaa siku mbili tatu, mwingine analalia namwekea dummy.
Mm.
Walipofika kuku 20 nikatoa the dummy eggs, alafu nikaweka fresh eggs.
Mm.
So walipoangua nilipata faranga 280, 280.
280. Aha.
Na nikauza nusu yake.
Mm.
Of course kuna wale walikufa, lakini nikabaki na kifaranga 100 kwa sababu nimeuza ili ninunue dawa na hata na sisi tuweze kujikimu kwa chakula, sababu by then watoto walikuwa wadogo.
Mm. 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 Mm.
Na nilipoanguisha vifaranga nikawanyang'anya, nikawa brood kando,
Mm.
mama zao within another 2 weeks walianza kutaga.
Mm. Wakaanza kutaga tena.
Na wale 10 ambao walikuwa wale 8 ambao walikuwa wajalalia wakawa wamefikia kulalia.
Mm. Kulalia. Mm.
Sasa wakalalia, system ni the same, nikapata faranga.
Mm.
Ikakuwa every month Niko na vifaranga.
Mm.
Namaanisha kuku zinaendelea kuongezeka.
Mm.
Kuku zilipoendelea kuongezeka, maisha pia ikaanza kubadilika. Kwa sababu sasa nimepata pesa ambayo tunaweza kula, tunaweza nunua mavazi, hata tunaweza peana saka na sadaka kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa kufanya hivyo, wakienyeji wakakuwa wengi, nikaenda nikapata mtindo wa kufuga kuku wa mayai.
Mm. Mhm.
Na nilipofanya hesabu wakati huo, niliona ni rahisi, lakini haikuwa rahisi.
Mm.
Kwa sababu nilianza na kuku 300, sababu sasa nimedispose hao wote, alafu nikanunua chakula. Nilikuwa nimefunzwa kwamba lazima kukuwe na chakula.
Mm.
So nikaenda nikafunzwa vile ya kufanya feed formulation, nikanunua raw materials na nikanunua faranga.
Mm.
Haikuwa jani rahisi, nilipambana hiyo for the first 5 months ndo wafike kutaga, kwa sababu nilikuwa nimezoea wale kuku ambayo every month kuna kitu nauza.
Mm. Mm. Mm.
Na kweli kwa kuvumilia hiyo 5 months, walipoanza kutaga nikaona pesa iko, kwa sababu every day sasa nilikuwa nauza mayai, my age ilikuwa bado kidogo na niko na pesa daily.
Mm. Mm. Mm.
Na nikaona hakuna kitu mzuri kuliko kuku. Sasa nika increase, nikaendelea, nikaendelea mpaka sasa kwenye niko.
Mhm. Sasa hivi tunazungumzia kuku wangapi kwa jumla?
Kwa jumla kuku zote ambazo niko nazo ni 5600.
5600.
Yes.
5600. Profit margin ikoje?
Profit margin, kuku wa mayai, kuku 1000 anafaa kukupatia not less than 150,000 kama umeondoa cost yote.
Mm.
Kwa nini?
Mhm.
Kuku 1000 wanakupatia mayai 33 crates.
Mm.
Hata ukiwork na 30 crates.
Mm.
Na market price sasa hivi ni 400 shillings per crate.
Mm. Mm.
So that means 12,000.
Mm.
12,000 nusu yake ni ya chakula.
Mm.
Unabaki na shilingi 6,000.
Mm.
6,000 ondoa shilingi 1,000, maybe kuna breakage, maybe kuna leakage,
Mm. Mm.
maybe kuna vaccination unafaa kulipa mtu wa kuja kufanya vaccination, toa 1000.
Mm.
Unabaki na shilingi 5,000 ambazo zinaenda kwa account yako.
Mm.
5000 times 30 ni ngapi?
150,000.
150,000. So hiyo ni net yako.
Eh, eh,
Untaxed.
eh.
Yes. So it is a good venture.
Mhm.
Yes, ni expensive kuinvest because if you want, ukitaka kufanya kuku 1000, kuku moja unamfanyia shilingi 800, kumaanisha unahitaji 800,000.
Mm. Mm. Mm.
Lakini uwezi, si lazima uanze na hiyo 1000.
Mm.
Unaweza anza kama vile niligrow from 300 nikaenda 500, 500 nikarudia 500 kwa sababu sasa watoto wameanza kuenda shule, 500 tena nikaenda sasa nikaingia 1000.
Mm. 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 Mm.
1000 unapambana, unaanza kuinvest, una diversification. Unasema wacha ninunue ng'ombe sasa nisinunue maziwa, unasema kesho wacha ninunue kondoo, kwa sababu tunataka tufunze pia watoto ukulima, azoeane na wanyama ili atakapokuwa mkubwa anajua, na wakati atakuwa anaweza kujimudu pia, atakuwa sio wote watapenda kuku, pengine mwingine atapenda kuku, mwingine atapenda nguruwe, mwingine atapenda.
Mm. Mm. Kweli. Mhm. Mm. Mm. Mm.
So tukaanza kudiversify, na kwa sababu kunakuwa na challenges sometimes, kunakuwa na bird flu, in case risk itokee, kuna pahali unaweza anza tena.
Nini ambacho hasa kilikupa msukumo?
Kile kilinipa msukumo ni shida, kwa sababu nilipopata the triplets, mi niliachwa hospitali na mamangu alikuwa ameaga, na nikateseka sana, kwa sababu sasa nimekuwa bega
Kwanza. Mm. Mhm. Mm. Mm.
na kwa sababu uko na watoto watatu, hakuna mtu atakuwa accommodate.
Mm.
Dunia ikaonekana kabisa, au sikuwa na mbele wala nyuma.
Mm. Mm.
Na at some point hata nilifikiria kufanya suicide several times.
Mm.
Nilikuwa na attempt kuweka watoto kwa maji na nijiue pia, kwa sababu nilikuwa naona nimefika kikomo, nilikuwa nimefika mwisho kabisa kabisa.
Mm. Mwisho. Mm.
Lakini nikakuja siku moja nikilala, nikakuwa najiuliza, hao watu wote wenye wako hawajaemployiwa na wako na watoto.
Mm. Mm.
Nikajua lazima nibadilishe mindset, na nikakuwa positive about life, na nikapenda watoto wangu, na nikajua ni a gift kutoka kwa Mungu.
Mm. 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 Mm.
So wakati nili embrace hiyo kitu na nikajiamini ya kwamba kumbe naweza fanya kitu, nilianza hivyo.
Mm.
Ndio nilianza, nikaenda nikatafuta kibarua ile ya kufanya kazi kwa mtu, jioni unarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Nikafanya miezi kadhaa, alafu nikaona nianze kujaribu. So wakati nilifanya trial ya kuku na nikaona kumbe Tunaweza pata chakula ya kukula, tunaweza anza kuincrease.
Mm. Mm. Mm.
Interest ikakuja, na interest ilipokuja nikaendelea sasa kuenda kubadilisha breed,
Mm. Mm.
na nikajua ya kwamba kumbe hakuna kitu haiwezekani, na the level ile unajiweka, hiyo ndio level Mungu atakubariki nayo.
Kwa hakika. Mm.
Kwa sababu niliposema sasa nimefika kuweka kuku 1,000, sikuwa na hiyo pesa ya kutosha kuweka hiyo kuku 1,000. Sawa, nimenunua chakula ya kuanza nayo, nimenunua faranga, nimenunua vaccines, lakini chakula unahitaji, nilikuwa nahitaji karibu, wakati huo nilikuwa nahitaji kama 600,000 na saa hiyo niko na 200,000.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nilipoanza na hiyo determination, na kwa sababu ninajua chakula nimenunua inafika mahali fulani, ilibidi nijitume kwa kusanya.
Mm. Kweli.
Unasanya leo kutoka kwa biashara, unasanya leo kwa kwenda kazi kidogo. Nikaanza kupanda mboga, eventually nikaona fruits, and these are the fruits, and that watoto sasa wanaweza soma comfortably, naweza kuwa na nyumbani, they can have a beautiful home.
Mm. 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 Mhm.
Na nikajua nothing is impossible, it is just about determination.
Kweli.
And that kwa sababu sisi tu, mimi nimezaliwa, sisi ni girls, we don't have a boy.
Mm. Mm.
Na kwa sababu ya chauvinism, chauvinistic nature of men, we were not valued kama community ya Kikalenjin.
Mm. Aha.
Lazima mwana mtoto kukuwe na mtoto mwana wa kiume, na kwa sababu mimi ni mtoto wa kike singesikizwa, singesema chochote.
Mm.
Si ati nimetoka boma ambaye haingeweza kunisupport, lakini kwa sababu mimi ni mwanamke, ile support wanaona wakikusupport, they are supporting another man.
Mm.
Unaonekana a weaker sex.
Mm.
And I saw my mother suffering kwa sababu ya hiyo.
Mm.
Na tulipokuwa tuna grow up, tulikuwa tunajua when you get married, whoever is going to provide ni mwanaume.
Mm.
Sasa tulijua kichwa yetu ilikuwa imekuwa tailor made such that tunajua that we are waiting to receive.
Mm.
Lakini when I went through the challenges, nikajua ya kwamba I have to wake up, I have to take the mantle.
Mm.
Na wakati nimefanya nikajua kumbe wakati mtoto anazaliwa, wewe watoto wako una watoto wa kike na kiume, sio?
Mm.
So mtoto wako mgani mwerevu ama nani alipewa akili nyingi, nani mwingine akawekwa akili kidogo?
Wote sawa.
Wote wako sawa, sio?
Mm.
Sasa nilipojua ya kwamba hata mimi kama mtoto wa kike nimepewa akili same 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 na ule mwenye wa kiume, nikajua lazima nifanye na ni explore potential yangu, na by God's grace naweza ona matunda na naweza encourage any other lady, any other youth ya kwamba you just have to start and everything, a journey of 1,000 miles inaanza tu na step moja.
Mm. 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 So it's on a step. Mm.
Na step hiyo ni nini? Kubadilisha mawazo na kujikubali na kuweka level ile unataka.
Mm. Mm.
Ukisema leo unataka kununua gari, you start working towards that gari.
Mm. Mm.
Ukisema kama na kumbuka nilianza kufanya savings kupita kwa chama.
Mm.
So tunasema at the end of every Sunday unahitaji 300 shillings.
Mm.
Sikuwa nayo, lakini kwa sababu najua Sunday lazima nilipe, I have to work nipate hiyo 300.
Hard for it.
Na ikifika hiyo siku kweli unapata hiyo pesa imepatikana.
Yeah. Mm.
Kumaanisha nini? Once you've switched your mindset, you've changed your mindset ya kwamba lazima ninataka kufanya kitu fulani, kwanza lazima uwe na hiyo ndoto.
Mm. Inawezekana.
So ukikuwa na hiyo ndoto, you work towards that goal and you will achieve it.
Mm. Mm.
Hakuna kitu anaweza kukuhinda.
Tulikuwa tunazungumza awali na ukanitajia kisa kimoja ambacho kilikutendekea kitambo kidogo, wakati ulikuwa unataka kwenda driving school.
Yes, sasa wakati good, thank you. Nilipomaliza shule nilikuwa, kwa sababu in my neighborhood tulikuwa tunaishi na boma iko na machinery.
Eh. Mm.
Sasa katika ile, nafikiri nilikuwa machachari.
Mm.
Sasa nikakuwa nimejua kuendesha gari na tractor yote, nilikuwa nalima mimi na tractor.
Mm. Aha.
Sasa nilipomaliza kulikuwa na opportunity ya lady drivers kutoka kwa UN.
Mhm.
Na wakati opportunity ilitokelezea, sasa singeenda kwa sababu sikuwa na license.
Mm.
Nikaenda nikamzungumzia mzazi wangu, babangu.
Baba. Mm.
Nikamwambia kama anaweza nilipia niende kufanya driving.
Mm.
Babangu akaniambia atafikiria. Kisha wakaenda wakadiscuss na my grandmother. The following morning akaniambia, siku ile nitakulipia kwenda driving ni siku ile utakuwa umenunua gari yako.
Mm.
So enda ununue gari yako, alafu ndio nikupatie, nikulipie driving school.
Mm.
Same same thing, my grandmother akamwambia my dad ya kwamba unamsomesha huyo msichana, unamsomeshea mwanaume mwingine, kwa sababu culture yetu inamaanisha a woman Anazaliwa kwa njia ingine alafu anaenda kwingine.
Mm. Mm.
Sasa angeni educate, ningeenda kufaidisha nani?
Ungemfaidi.
Singemfaidi yeye, ningeenda kufaidi boma nyingine.
Mm. Mm.
Nikamwambia niuzie ng'ombe kwa sababu alikuwa na ndume wengi.
Mm.
Nikamwambia nipe ndume moja, nikipata salary yangu ya kwanza nitakununulia mbili.
Mm. Mm.
Lakini alikataa sana kwa sababu ya mimi kuwa a lady.
Mm.
Yes.
Kutoka hapo ukaona kuna haja ya kujisukuma zaidi.
Kutoka hapo nikaona hakuna haja ya kujisukuma sana. Na kwa bahati mbaya sasa ndio nikapata watoto. Sasa nilipopata watoto tena nimepata triplets.
Mm.
Tena sasa ikakuwa ni shida kubwa sana.
Mm.
Kwanza sasa hiyo nimepata na jamii ya Talai. My dad ananiambia wapeleke huko.
Yeah.
Pande ile kwa sababu hujafanya hujaolewa officially, unakuwa toast.
Mm. Mm.
Nikasafa sana, lakini kwa kumtegemea Mungu na kuwa na hiyo focus sasa ya kudecide. The main thing hapa ni ya kwamba ukishaamua ku own, now decide ya kwamba you want to change and you believe in yourself, you will make it.
Mm. Mm. Sasa hivi license ulipata
Yes, license nilipata.
baada ya kununua gari na ukarudi kwa baba?
Hapana. Sasa baada ya kujiestablish, nimeweza kujikimu, nimeweza sasa kulea watoto.
Eh, eh,
Sasa gari ikakuwa tu just a bonus.
eh.
Na nika realize ya kwamba it was actually a necessity. It is now a basic need.
Mm.
That
Ah. Mtazamaji ajua kwamba ni mambo ambayo yanafanyika katika jamii, lakini kinachonitia moyo zaidi ni kwamba kilimfanyikia Violet, na kutoka hapo basi ikawa ni kama nitoka catapult, ikawa ni kitu ambacho kilimsukuma zaidi kujituma, kiwango cha kujituma hadi alipo kwa sasa. Hebu tupate mapumziko mafupi, kisha muda si mrefu tutakuwa tunarudi atueleze ni vipi ameweza sasa hivi kujenga shamba lake na mpango ambao anao wa kuongeza shamba lake na hasa kuku wa mayai hapa, na tufahamishe vile vile mtazamaji, iwapo unataka kuanza ufugaji wa kuku, je, faida utazipata namna gani? The best practices for poultry farming. Usiende mbali mtazamaji. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi KILIMO ALMASI, na leo basi tunazungumzia safari ya Violet ambaye ni mfugaji katika kaunti hii ya Trans Nzoia. Baada ya kupitia misukosuko, basi akiwa mdogo na akiwa mchanga alipata mwelekeo baadaye, na ndipo basi akaanza shamba lake la ufugaji, na leo tunajifunza mawili matatu kutokana na safari yake. Mtazamaji, leo ni siku ya kujifunza safari yake Violet na jinsi ambavyo inaweza kutusaidia na sisi katika maisha pengine iwe kwamba tumekwama, ni vipi ambavyo tunaweza kupiga hatua. Mtazamaji, Violet, yamefanyika haya yote sasa kuunda shamba lako.
Yes.
Najua kwamba kuna mengi ambayo tumeangazia katika shamba lako hili, ila kinachokinivutia zaidi ni hawa kuku na ni maua mazuri sana.
Yeah.
Tumekuwa hapa na yule jamaa akiokota mayai na kitu ambacho nilikuwa napata ile encouragement. Sasa nikienda kule kwetu Masaku na mimi nijue nitaenda kufanya namna gani.
Yes.
Kwa mfano hawa kuku ulionao hapa wanakutagia mayai kwa muda gani kabla pengine ufikirie kuwaondoa hapa?
Yes. Mwanzo unamlea for 5, 4.5 months, 18 weeks anaanza kutaga.
18 weeks. Mm-hmm.
But sasa hatakuwa hajafika kutaga aweze kujilisha, kwa sababu wote waweze kuwa wametaga at the same time.
Mm. Mm. Mm.
But by the time wanafika 20 weeks, 5 months, wanakuwa wametaga 90%.
Mm. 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 Mm-hmm.
So wakifika hiyo 90%, anaweza kujilisha na hata akulishe na hata aweze kukurudishia pesa pole pole zile ambao ulianza na investment.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Hao kuku ni aina gani?
Hawa kuku wanaitwa Highline.
Highline.
Highline wanatoka kampuni ya Kenchic.
Wanatoka Kenchic.
Yes.
Mnanunua wakiwa wadogo,
Na kazi tunanunua wakiwa one day old.
one day old.
One day old.
Pesa ngapi?
Sasa hivi ni 160.
160. Kwa hivyo kama nina 16,000 nitakuwa na 100 kuku wa mayai.
Yes.
Aha. Kisha the best practices za kufuga hawa kuku, huwa unatumia deep litter.
Nafanya deep litter kwa sababu yes, I would, niombe, it's my prayer niende kufanya cages na hata kufanya automated system, lakini kwa sababu bado Niko mkulima mdogo, bado sitaki kuinvest a lot.
Kwanza kwa nini? Mm. Mhm.
Hata hiyo pesa ya kuinvest bado tunagawana school fees, bado tunagawana kwa other projects.
Sasa ukijiita mkulima mdogo, mi nitatumia jina gani basi?
Lakini
Kama ni hivi alafu najiita mkulima mdogo.
mkulima wa simu, mkulima wa simu.
Mkulima wa simu. Acha nibaki KILIMO ALMASI, ehe.
It's my prayer ama ni tamanio yangu ya kwamba nitakuja kufanya hiyo caging system na automated system.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa sasa, kwa sababu hii inaweza fanyika na iweze kujilea yenyewe, kwa nini nisianze na battery na deep litter system?
Mm. Aha.
Nifanye deep litter ili ile profit niweze kuinvest kwa machinery.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Na pia kwa sababu we are developing kama shule, ni kuonyesha mkulima yoyote yule ya kwamba anaweza anza, si lazima akuwe na cages, ya kwamba it is workable.
Na. Ah. Mm. Mm. Mm.
Yes, iko na kazi mingi kuliko ya cages. Na pia mimi sipendi cage animals.
Mm.
Ni kama wewe tu kufungiwa.
Mm.
Hata wewe saizi huwezi penda kufungiwa kwa ofisi.
Mm.
You have your freedom. So hawa unapata wanatembea vizuri, wanapata kuoga.
Mm.
Unajua, tunaona ule kuku wa kienyeji anaoga.
Eh, eh.
Sasa kuku akiwa kwa cage,
Nimepata hapa kuwa na eh.
sasa huyo kuku anatoa hiyo, ana relieve hiyo stress.
Mm.
Lakini akiwa kwa cage, then inamaanisha umemweka hapo specifically kwa sababu ya mayai.
Mm.
So pia unamtocha.
Aha.
Yes.
Faida moja ya deep litter inakuwa ni nini?
Faida moja ni ya kwamba kwa sababu kuku anafanya direct digestion, atakula chakula na aitoke ikiwa bado na chakula mingi.
Eh. Mm. Mhm. Yale madini yameingia kwenye mwili lakini
Yes, lakini bado chakula iko.
aha.
Sasa utapata ya kwamba atakapomaliza akianza kutaga atage for 18 months.
Mm.
So unaona itakuwa 23 months atakuwa amezeeka.
Mm. Mm.
Utapofagia hii nyumba hii sasa, unaenda unachuchunga, unalishia wanyama wako wengine, so inakuwa by product, unalisha nayo kuku, kondoo, unalisha nayo ng'ombe.
Mm. Mhm.
Alafu ile itakuwa imebaki chafu sana, utafanya nini?
Mm.
Itaenda shambani.
Mm.
So moja, umeweza kulea an extra animal.
Mm.
Umelea ng'ombe, umelea kondoo, mbuzi kwa kupitia nani?
Kondoo, mbuzi, aha.
Kupitia kwa kuku.
Kinyesi ya kuku.
Na shamba ukiangalia pale kwa sewage tumeseparate.
Mm. Mm.
Sasa inamaanisha sewage kwa sababu wanalala juu usiku.
Oh yeah, eh.
Usiku sasa wanafanya nini? Wanaenda toilet.
Eh.
So hiyo sewage ni direct to the farm.
Eh.
Kumaanisha tumekimbia mbali na kutoka kwa organic phosphates.
Mm.
Tunapata mbolea ambayo iko shambani.
Mm. Mm.
So tuna complete the circular system in the farm.
Mhm.
Na tunapata chakula mzuri na unaweza kufanya nini?
Mm. Mm.
Kulisha kuku wako wakiwa salama.
Aha. Hebu nirudi nyuma kidogo pale kwa safari yako. Nimeona kuna kina mama wengi ambao wamekuja hapa kujifunza, kina mama na vijana, yani wavulana, wanaume wanakuja hapa kwa ajili ya mafunzo, lakini kilichonivutia ni kwamba idadi kubwa sana ni akina mama.
Sababu mama ndio anaweza badilisha jamii.
Aha.
Mama anabeba watoto, mama anabeba kanisa, mama anabeba shule.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa sababu ya mahitaji kwa boma sana, mzee ana take care school fees na kulima mahindi, lakini tunakuja tunapata ya kwamba mboga, kuna mahitaji ndogo ndogo ambayo ni very expensive.
Mm. Mm.
Ukifanya hiyo hesabu ni pesa mingi sana, but men hawawezi kuona kwa sababu hawafiki jikoni.
Mm.
So wamama hawa ni kuwaonyesha kwamba bado unaweza kuwa mtu even at your, regardless of the age, na kwamba unaweza acquire knowledge.
Mm. Mm.
So wamama hawa wanakuja kusoma. Watakaposoma tunasema you cannot give what you don't have.
Mm.
Now that I have, I give to the community.
Mhm.
Then hawa wamama wanawapatia watoto wao.
Mm. Mm.
Tunaangalia generation ya hii Gen Z, wanataka airtime, wanataka data, na hatuwezi ku provide.
Mm.
Mtoto amemaliza form 4, amemaliza university na hajaemployiwa, bado tuko na baggage mingi, na huyo mtoto unataka kumfunza awe responsible.
Mm. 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 Mm.
Ndio sababu tunakuja tunawafunza kuku, anaenda anaweka kuku kidogo, hata kama ni chache, hata kama ni kuku ni 10, huyo mtoto anaanza kujifunza pia.
Mm. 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 Mm.
Unamfunza biointensive, kutumia shamba kidogo aweze kumaximize profit.
Mm.
Huyo mama kwa sababu ataenda kulima, na asipoweza kulima atachukua kijana wake ama msichana wake amsaidie kulima.
Mm.
Watakapolima anamgawia.
Mhm.
Akimgawia huyo kijana hatakuwa na time ya kwenda Ku idle.
Kwa sokoni huko.
Yeah, because an idle mind is a devil's workshop. So kwa sababu amekuwa busy, ikifika jioni amechoka, hana time ya kuondoka. Na within 3 weeks, kama ni mboga alikuwa amepanda, anaanza kuchuma, anauza.
Naweza kuchuna.
Na kwa sababu ni portion yake, hiyo pesa inaingia wapi? Kwa mfuko yake.
Kwa mfuko.
Itamsaidia kufikiria, anasema, kumbe iko na pesa. Seeing is believing. So wakati anaona kumbe iko na pesa, anaanza kusema, oh, kumbe farming is sweet. Because tuko na mentality ya kwamba farming don't pay, farming inalipa. So atakapoweka hiyo pesa, ataenda sokoni. Kwenda sokoni kwake sio starehe, anaenda kununua mbegu ya kuja kupanda another bed.
Aha.
Na the more anaendelea kuincrease, kama unaona one bed yetu hiyo ni 5 feet by 20 feet. Hiyo ni mboga 88. 88 akiuza mboga moja hata na 30 bob kama wholesale. Ako na two no, sasa mboga si ni three, within 3 months.
Kwa siku ama kwa siku mbili? Aha.
Na anaweza fanya 4 crops in a year. Sasa akikuwa na 10 beds within 3 months, si ako na 23,000. 23,000 hata akitoa 10,000, si amebaki na 13,000. Hiyo 10,000 ametoa ile na amenunua mbegu ya kupanda next.
13,000, naam.
At least ako na base ya kuanza na mbili, amekuwa busy na pia ameanza kujua ya kwamba ni mboga gani inauza sana.
Kuna kakitu. Ile knowledge pia anaipata.
Yes, ana learn. Anaanza kuown na kweli anaanza kuona kumbe farming inalipa, na pia imemkeep busy, so hana time ya kwenda huko ndio aweze.
Inalipa.
Tunapata kwamba kuna mihadarati sana saizi, so itakuwa imemsaidia, ameavoid nini? Ameavoid, yes, kuingia kwa hizo challenges.
Kuingia kwa hizo vitu, kutumia dawa za kulevya.
Yes. Anabadilisha mawazo yake, anaanza kupenda farming, anaanza kupata pesa, ana increase kulima, hata mwenyewe anaanza kusema sasa sitaki shamba ya nyumbani, anaenda anaanza kulease shamba yake.
Kwa hakika. Na aha.
So mama huyo atafurahi kwa sababu ako na peace of mind because kijana wake ama msichana wake anafanya kitu, amsumbui, na hata sasa haendi kuharibika sokoni.
Anafanya kitu. Kweli.
Number 2, mama huyu hatakuwa ananunua mboga kwa sababu mboga iko nyumbani. So it means family life imeimprove. Hiyo kelele na kesi ya kugombana kwa sababu mzee hajakuja na mboga imeondoka. Number 3 ambayo ni ya muhimu sana ni ya kwamba now we are eating clean food, organic food ambayo ni safe, na tunaanza ku run away from cancer ambayo inatumaliza.
Kwa hakika.
Yeah.
Na kupitia pengine mambo ambayo umepitia katika maisha, ni kwa njia gani ambayo unatumia kumentor vijana wadogo kando na kuwa kwamba unatoa haya mafunzo pale shambani?
Mbali na hiyo, ninakuwa na forums kwa churches na youth, I have youth groups and women groups. So nikifika huko tunawafunza just counseling na kuwapatia encouragement ya kwamba it is possible and you still can make it regardless of your age, and that God's time is the best.
Yeah.
Only determination. Ukikuwa determined, ukisema, ukijiamini na kuanza ya kwamba inawezekana, na ni kweli hakuna kitu haiwezekani.
Kwa hakika. Aha.
Hata mi najua 2032 nitanunua chopa nipatie Ruto afanyie campaign.
Au sio?
Yes, kabisa.
Ama mimi wakati tukiingia pale Masaku
Ndio hiyo sasa.
nimeanza kupata mipango mapema. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nimesubiri sana tufanye. Hesabu ya haraka tu. Hao kuku wako ni kuku 2000.
Yes.
Laying rate yake ni ngapi?
Kama sasa ni 60 crates a day.
60 crates a day.
Yes.
60 times
Times 400. That is 24,000.
subiri, 400 inatoka wapi?
Mayai crate moja ya mayai inauzwa shilingi 400.
Umeenda mbio.
Okay. Kuku hawa, yes, mayai yao sasa tuko 80%.
Kuku hao ni 2000. Laying rate yao ni ngapi? What percent? 80%.
Yes.
Kwa maana kwamba kuku 1400 ama ni 1200 wanataga
Hawa ni no, kama 1,600 hivi.
1600 kwa siku. Hizo ni kreti umesema ni 400.
60 crates.
60 crates.
Yes.
60 crates times 400 shillings.
400 shillings. Yes, that is 24,000.
24,000.
Half of it ni chakula.
24,000 ndo unapata kwa kuuza mayai kwa siku.
Yes. Per day.
Kwa siku 24,000, 12,000 inaenda kwa chakula na pengine vaccines and any other thing, wafanyakazi, everything.
Yes. Ni ya chakula. Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo profit kwa siku inakuwa ni 12,000.
12,000. But realistically, kwa sababu unataka kupiga simu, unataka kufanya nini, hata ukiondoa another 4,000 iende ni bills zako personal, kama kwa sababu ukishalipa wafanyikazi unabaki na 8,000 in a day.
12,000. 8,000 in a day.
Yes.
8,000 kwa siku. Kwa hivyo tunazungumzia hapa hesabu nzuri tu kwa mwezi. Usiseme ni ngapi. Usiseme ni ngapi, mtazamaji kama na akili atapiga hesabu yake. Kwa hivyo je, unahisi kwamba kilimo kina faida na hasa kwa vijana?
Kilimo kina faida kabisa sana, na mimi na encourage vijana kwa sababu wako bado strong. Mimi nawaongelesha kama mother in law, nawaambia it is possible, and if they start now wataenda mbali sana. Wasingoje ajira, ajira iko hapa hapa. Tunatembea tukikanyaga pesa, tukienda Nairobi, tukienda tunataka kupanda ndege kutafuta pesa, lakini tunawacha pesa hapa hapa kwa sababu mayai is a whole meal na inakulwa na kila mtu, na si hakuna siku natoka kwa gate kwenda kutafuta soko.
Yeah.
Hapana, soko inanitafuta.
Wanakujia wenyewe hapa.
Yes,
Assuming where you started, assuming that you didn't take the steps that you took, where do you think you'll be today?
I'll be dead
Why so?
because where I was, life was pushing me to die.
Okay.
Yes, I'll be a nobody. I'll be hata ungenijua. Yes.
But you found life in agriculture.
Yes, I found life in agriculture.
Hebu angalia kamera, Violet, alafu zungumze na vijana ambao wanakutazama leo, waambie kitu ambacho pengine hawajaambiwa na mtu.
Bado mko na nguvu sana, bado mko energetic, akili zenu bado iko strong, bado you can explore and do a lot of research ya kwamba kuku ama ukulima inalipa na hauhitaji pesa mingi, hapana, unahitaji kustart. Watu wanasema sina shamba, just lease, kwa sababu kama tunaweza pata pesa ya data, tunaweza pata pesa ya airtime to talk to that girlfriend ambaye anaweza anakuwa my daughter in law very soon. You still can save na upunguze time yake ya kuzungumza. Sijasema msipendane ama kwa sababu nataka wajukuu pia. Ukipunguza kidogo na usave na uanze kidogo, bado utagrow na ni maisha yako ya kesho. Kesho utasucceed. Kama sio kuku, weka kondoo. Kama sio kondoo, weka mboga. Kama sio mboga, weka pigs. Kuna projects ambazo unaanza na pesa kidogo. Kama ukianza kufuga nguruwe, piglet ni 3000. I'm very sure ukisave, kwa sababu mi niko sure airtime na data in a day huwezi kutumia less than 200 shillings. Ni kujinyima na ufikirie tu useme nataka kufanya kitu fulani. So my sons and daughters, wake up, do something and you'll not regret. Same same to wamama, kina mama, hata kama hatujaajiriwa tuko pale nyumbani, tujaribu kubadilisha mawazo yetu na tuta succeed. Mungu si mchoyo, ni wewe tu kuamua ubadilishe mawazo yako na utake a step. Thank you.
Basi ashamaliza Violet. Baada ya yeye kusema hayo yote, na mimi niseme nini? Mimi nitasema hivi kwamba ndio mwisho wa kipindi cha siku ya leo, mtazamaji. Shukran za dhati kwa kutazama. Bila shaka kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kikosi kizima nasema shukran za dhati. Nami mafunzo yako Violet, nikitoka hapa nikienda kule kwetu Masaku, nitakuwa na kitu cha kuambia watu kule, na vile vile tuone tutaanzia wapi na sisi tujisukume.
Nitakuja kutembea nione ile utakuwa umefanya.
Maombi yangu ni kwamba wakati mmoja nami utanitembelea upate kitu kama hichi, alafu mimi nitakuwa mwenye shukran nyingi tu kwa kuwa kutoka hapa nimejifunza mengi, hasa kuhusiana na safari yako, kwamba usikubali kuvutwa nyuma, lakini kuwa na malengo, na vile vile ufugaji wa kuku.
Yes. Yes. Focus.
Nimejifunza mengi sana katika shamba lako.
Asante.
Asante sana. Nakuita
Mimi naitwa Violet Mama Fresh Organic, ndio jina ya kazi.
Mama Fresh Organic katika kaunti ya Trans Nzoia.
Yes. Na nitakuja Masaku kuona umeweka kuku ngapi.
Asante. Karibu sana, karibu sana mtazamaji.
Asante. Asante.
Mwisho basi mimi naondoka, sina la ziada ila kukutakia wakati mwema. Kwa heri.